Mwajuma anaishi kwa hali ya taharuki akibadilisha makao kutokana na tishio kwa maisha yake. Nduguye mdogo ni Mohamed Abdul Malik, Mkenya mshukiwa wa ugaidi aliyefungwa jela Guantanamo Bay. Alikamatwa Mombasa mnamo mwaka 2007. Kwenye taarifa hii iliyowasilishwa kwa mahakama moja Marekani, anasema alikiri makosa ambayo hakuyatenda baada ya kuteswa kwenye safari ya kutoka Kenya hadi Djibouti kuelekea Afghanistan na hatimaye Cuba. Wasiwasi wa Mwajuma ni kuwa angali yuateswa.
Na pia mara nyingi tukienda kuzungumza naye kama yuko kwenye hali mbaya, huwa yuwakataa tusimwone kwa Skype, asema tu tuzungumze hivi hivi, hataki tumuone. Na jambo la kusikitisha ni kuwa miaka yote 9 mpaka sasa bado yuishi na chain za miguu na za mikono na hana makosa yoyote. Sijui ni kwa nini mpaka sasa.
Kukamatwa kwa Abdul Malik ni mojawapo ya visa kadhaa vya kuhamishwa kwa wafungwa kisiri kutoka nchi zao bila idhini ya mahakama kushtakiwa nchi nyingine. Ramani hii iliyotengenezwa na shirika la Justice Forum la Uingereza inaonyesha mahamisho 165 katika eneo hili tangu miaka ya 90 hadi leo. Hapa jijini Mombasa, watetezi wa haki za binadamu wanasema mataifa yenye nguvu yanaendeleza utumiaji wa mbinu haramu kupambana na ugaidi.
Guantanamo Bay. Serikali kama vile za Amerika, serikali za Uingereza ni baadhi ya zile serikali ambazo ziko katika mstari wa mbele kupigana na ugaidi, na saa zingine huwa wanawatia moto hizi serikali nyingine kuweza kufanya mambo ambayo huenda yakawa ni kinyume na makubaliano ya kimataifa.
Familia zinazidi kukata tamaa huku wapendwa wao wakizuru maeneo kama haya, lakini badala ya kurudi nyumbani wanajipata jela au kutoweka wasionekane tena. Ni matukio kama haya ya wafungwa kuhamishwa kwa mataifa mengine na washukiwa kutoweka ambayo yamefanya wakazi wengi hapa Mombasa kutokuwa na imani na serikali. Wanahisi kunyanyaswa kwenye vita hivi dhidi ya ugaidi. Tulitaka kupata kauli ya serikali ya Kenya na Marekani kuhusu suala la kuhamishwa wafungwa, lakini pande zote hazikuridhia kulijadili hilo. Hata hivyo, wizara ya masuala ya kigeni ya Marekani ilitutumia maelezo haya kuhusu kesi yake Abdul Malik. Kuendelezwa kwa sheria inayoruhusu kumzuia Abdul Malik ni muhimu katika kuilinda Marekani dhidi ya tishio kubwa la usalama. Abdul Malik anaendelea kuzuiliwa kisheria chini ya kibali cha 2001 cha matumizi ya nguvu za kijeshi. Kwa miongo miwili iliyopita, Afrika Mashariki imejipata katika mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya ugaidi. Na huku makabiliano hayo yakiendelea, Waislamu wengi maeneo ya pwani wanahofia kuwa matumizi ya mbinu zisizo halali yatazidi kuwalenga na kuwavunjia haki zao kwa miaka mingi ijayo. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.